Mi narudia na bado nasema, nilikwambia huyu mwanamke naita Ruth ako short, akili yake haiko timamu. Sio anacheka cheka ovyo, yeye hachukui vitu serious. Yeye akili yake zote ameweka kwa hiyo kitu iko katikati ya mguu yake. Fikira zake zote, uzuri zake zote ameweka kwa hiyo kitu iko katikati ya mguu yake. Inyoroshwe na kila mtu, bora apate pesa. So hapa aliita Ayubu kwa secret talk. Alimwambia Ayubu asikuje na mtu yote wala asikuje na hata rafiki yake. Yeye kumbe amekuja na huyu jambazi yake, sponsor wake ambao anaita Boni. Wanakuja kumthreat hapa, wanakuja kumwambia anataka mtoto, wanakuja kumgonga, anataka ampee 1 million aboost biashara zake ya kuimba, anataka kumpea 100K, awachane mambo ya DNA, ajue mtoto si wake. Hao nimeletwa na nani anasema hivyo? Boniface. So hii kamera imewekwa secret, hawakujua kamera iko hapo secret. So hawa, wacha nikwambie siri watafanya. Hawa wawili watakuja kwa Director J, wameambie, unajua yule Ayubu alikuja tuambie sisi tumlipe ile awachie na hii story. Kama hujui, watakuja hivyo kuchocha kwa Director J. Kama si watu wa kuwatch YouTube, wakuchocha hivyo. Wakikuja kuchocha hivyo ndio mambo italipuka. Lakini kama ni watu na watch YouTube, watakuja kama mnyenyekea, watakuja na fujo, kuvuruga, wasikizwe, ndio wajulikane walifanya vitu kama hizo. Na watu wamesha watch na watu wamejua tabia zao. Mimi nauliza swali. Kama huyu mwanamume ako na confidence hivyo, si alipe hiyo DNA test, watoto ajulikane kama ni yake au ijulikane kama ni Ayubu. Hiyo pesa ya kumugonga Ayubu au kumfanyia Ayubu corruption, si angelipa tu DNA wafanye ajue nani ni mwenye mtoto. Kama mtoto ni zake, abaki na mtoto. Kama ni mtoto na Ayubu, Ayubu ajue bila atafanya. Kwa sababu Ayubu mwenyewe pia amechanganyikiwa. So sasa hii ndio ako na plan B. Anasema akipatikana mtoto ni wangu, najua ni nini nitafanya. Ikipatikana si wangu, mimi nitakuachia nirudi Tanzania. Wakati alikuwa anakuja hapa afanywe bibi yake achunguzwe kama anamcheat, hakukuwa na plan A na plan B. Ndio nakwambia huyu jamaa hakuwa na plan A na plan B. Yeye alikuja tu kukuja tu watu na kujanga. So hakujua kitu itagrow hivi. So kuna mtu na suffer juu yake. Unajua ni nani na suffer? Anaita nani? Bibi ya Boniface anasuffer na watoto juu ya Ayubu. Analia juu ya watoto wake juu ya Ayubu. Kwa sababu gani? Ayubu hakukuja na plan B na plan A. Na yeye ndio mwenye kuanza hizi problem, na yeye ndio mwenye kuanza hii issue. Sawa? Kwa sababu mwanamke walikuwa na share watu wawili. Na already ameshajua hii mwanamke wana share watu wawili. Already huyu mwanamke ameshamuonyesha madharau. Bado unaitwa na mwanamke, bado unaenda. Watu wengine sijui wanakuwa na roho nyepesi, au wanakuwa na akili nyepesi, au wanakuwa na nini. Mwanamke ambao umekuonyesha madharau mbele ya watu, ulimwengu mzima. Mwanamke ambao umekushare mwanamume mwingine na bado haoni haya, bado anakuita meeting unaenda. Kumbe umekosa kazi. Hii kuongea na hao ilikuwa maisha. Wewe uko na roho kweli? Uko na roho aina gani? Mi hata kukaa nao siwezi kaa nao. Kwa sababu kulingana vile niko, naweza ua mtu, naweza dunga mtu kisu ya tumbo. Mtu aende apone huko kwa hospitali, au mtu aende kufia huko kwa hospitali. Lakini uko na roho, ndugu yangu. Lakini kitu ujue, umejua tabia Wakenya. Wakenya wanapenda corruption. Wakenya wanapenda corruption. Wakenya wanapenda nini? Kugongana. Unaona? Unaona sasa wanataka kukulipa ndio unyamaze, au ndio Wakenya. Hiyo ndio sasa tabia Wakenya. Kusaliti, hii ndio sasa tabia Wakenya. So unaona sasa wanataka kusaliti hapa. Mwanamke already amesha kusaliti. Mwanaume mwenyewe pia amekuja hapa. Anataka kukupe pesa, unyamazie kila kitu. Hiyo ndio pia inaitwa nini? Corruption. Unaona? Wakenya wanapenda corruption, ujue ndugu yangu. Hiyo ndio sasa tabia Kenya wanaume. Wanapenda deal ya shortcut. Wapendi straightforward. Kama ako confidence, watoto ni wake, si alipe DNA. Kama ako confidence, hii mali chafu ni yake, si alipe DNA. Yes, abaki na watu wawili. So leo hapa sitaki kuongea juu yako Ayubu. Leo nataka kuongea juu ya tabia ya watu vile umefanya hapa. Sasa umeonyeshwa tabia wa Kenya. Wanawake wa Kenya umeonyeshwa tabia yao.
Wanaume wa Kenya umeonyeshwa tabia yao hapo, na si huyu peke yake ndio tabia yake iko hivyo. Wakenya wanakuwa na tabia ya corruption, ni kitu ambayo iko kwa damu yao. Wanawake wa Kenya pia wanakuwa hivyo, wasaliti. Wanakuambia anakupenda na hakupendi, anakuambia anakuamini na kuamini. Si unaona amekuja mpaka amevaa kofia ya mwanaume, wako na yeye wanapendana. Hii ni njaro, ingekuwa ni njaro ya kuingiza wewe box wapee watoto. Ndio maana nawaambia siku moja ukuja na watoto waone, wanataka kunyang'anya watoto by force. So usijaribu next time kukuja na watoto, hata kuambia ukuja nao kwa Director Jane, watakunyang'anya pale pale tu. Unanipata? Watakunyang'anya watoto mbele ya Director J pale. So next time usikuja na watoto. So leo umejua wasaliti, wagaidi ambao Wakenya wako nayo, corruption ambao Wakenya wako nayo. So unaona wanataka kukulipa unyamazie maneno. So be careful.